Utakubaliana nami kwamba Manchester United ni moja ya vilabu vikubwa vya mpira wa miguu ulimwenguni na wana historia nzuri, lakini kumekuwa na nyakati ngumu ambapo klabu imefanya maamuzi ambayo si mazuri. Katika video hii tutazungumzia kuhusu mara tano ambapo waliwadharau vigogo wao wa jadi. Chukulia kwa mfano walipomkosea heshima David Beckham. David Beckham alijiunga na klabu hiyo akiwa na umri wa miaka 17 na alikuwa hapo kwa zaidi ya miaka 10, na kwa muda huo wote aliwasaidia kushinda sana, lakini walimpenda na kumheshimu sana kufikia kuvaa hadi jezi yao nambari 7. Lakini mambo yalianza kubadilika wakati David Beckham alipochagua kuzingatia mambo mengine nje ya soka. Hiyo ni kweli. Baada ya kumwoa mke wake Victoria, alionekana kugeuza umakini wake kuelekea kulijenga jina lake. Sasa labda unajiuliza ni tatizo gani, lakini Fergie aliamini kwamba wachezaji wake wote wanapaswa kuzingatia soka, hivyo maslahi yake mapya Beckham hayakuwa mazuri kwake, na baada ya muda hali hii ilizidi na uhusiano wao uliendelea kuzorota hadi siku moja baada ya kipigo cha 2-0 dhidi ya Arsenal mwaka wa 2003, mambo yalipamba moto sana na Fergie akarusha buti ambalo liliruka chumbani likamgonga kichwa David Beckham. Bila shaka Beckham hakuichukulia kirahisi jambo lile na alimkabili Fergie kwa hasira. Kwa bahati nzuri alizuiliwa na wachezaji wengine, lakini kutokana na hatua hiyo, njia pekee ya uhusiano wao kuharibika ilikuwa chini na iliendelea kuwa mbovu zaidi, hatimaye kusababisha David Beckham kuondoka na kuelekea Real Madrid mwishoni mwa msimu huo. Sasa kutoka namba 7 wa zamani wa Manchester United hadi mwingine, tuongelee jinsi klabu hiyo ilivyomkosea heshima Cristiano Ronaldo. Bila shaka unamjua Cristiano alikuwa na vipindi viwili pale Manchester United, na kile cha kwanza kiliisha kwake yeye kuiletea klabu hiyo ada ya uhamisho ya rekodi ya dunia. Lakini cha pili kiliisha katika hali isiyokuwa ya kirafiki. Ronaldo alipoamua kurejea klabuni na mara ya pili alipata mapokezi makubwa na hata kufunga bao la kwanza kwenye mechi yake ya kwanza. Na licha ya klabu kuwa na msimu mbaya, aliendelea kufunga mabao muhimu na alikuwa mfungaji bora wao wa msimu huo. Lakini kila kitu kilibadilika kwake kipindi tu Ten Hag alipoteuliwa kama kocha, na hivyo ndivyo klabu ilionyesha kutojali kwake pale mtoto wake alipougua na hakuweza kurudi kwenye mazoezi na kujiandaa kwa msimu kwa wakati uliofaa. Kama haikutosha, pia alishushwa benchi msimu ulipoanza. Sasa ungekubali kuwa hii haikuwa njia ya kumchukulia mchezaji wao bora, na utafikiri klabu ingemfanyia vyema, lakini hawakufanya hivyo. Haya madharau yaliendelea kwa muda, na sasa ilikuwa wazi kwake kwamba klabu na meneja hawakumjali na huenda walikuwa wakijaribu kumtoa nje. Hatimaye uhusiano katika pande zote mbili ukaharibika na kusababisha mkataba wake kusitishwa, na Ronaldo akaondoka kwenye klabu bila kwaheri ya sahihi. Sasa ukiachana na Ronaldo, bingwa mwingine wa Manchester United aliyedharauliwa hivi karibuni ni David De Gea, na kibaya zaidi ni hakudharauliwa tu na kocha, bali pia sehemu kubwa ya mashabiki walifanya hivyo. Na kusema tu kweli, ilianza kitambo, na kama kuna mchezaji mmoja ambaye hakustahili kudharauliwa ni David De Gea. Na namaanisha kuwa alifanya makosa machache hapa na pale na hakuwa mzuri sana kwa mguu wake, lakini gwiji huyu aliokoa klabu mara nyingi, hata alishinda Golden Glove msimu uliopita, lakini bado walimdharau kwa mikosi yao kama klabu. Na ukweli mashabiki wengi hata walimlaumu kwa matatizo yao katika midfield yao, ambalo ni jambo la kushangaza sana. Hivyo mwishoni mwa mkataba wake walimwacha na kusajili goalkeeper mpya, na kama Ronaldo hakupata hata kwa heri ya heshima kutoka kwa klabu na mashabiki. Lakini kwa uchezaji wa sasa, pengine utakubaliana nami kwamba De Gea hakika hakuwa na tatizo na hakupaswa kutendwa vile. Ukiwafikiria kuhusu De Gea na Ronaldo, jinsi walivyonyimwa heshima za mwisho kabla ya kuondoka kwenye klabu, subiri hadi usikie walichomfanyia mchezaji huyu mwingine. Jaap Stam.
Jaap Stam hakukaa sana Manchester United, lakini ilibidi aingie kwenye orodha hii. Jaap Stam alikuwa mzuri sana kwa klabu hadi akachaguliwa kuwa beki bora wa ligi ya mabingwa Ulaya katika misimu yake miwili ya kwanza. Lakini maji yalizidi unga katika msimu wake wa tatu alipotoa wasifu wake. Sasa pengine unajiuliza ni kwa nini au ni kwa namna gani kitabu kinaweza kusababisha matatizo mengi. Lakini kwenye kitabu hicho alipotaja kuwa kabla hajajiunga na United, Sir Alex Ferguson alikwenda nyuma ya klabu yake ya zamani ya PSV kuongea naye, na Fergie hakufurahishwa na ufunuo huo, hivyo hadi mwishoni wa msimu wake wa tatu aliuzwa kwenda Lazio. Sasa kuuzwa kwa wachezaji sio shida, lakini katika kuuzwa kwake aliuzwa bila ya yeye kujua, kwani dili lilishajadiliwa na kuafikiwa kati ya vilabu vyote viwili kabla ya mchezaji huyo hajajua, na kufanya mambo kuwa mabaya zaidi, alifahamishwa juu ya maamuzi hayo akiwa kwenye gari lake kwenye kituo cha mafuta. Baada ya miaka mingi, Fergie alijitokeza na kufichua kuwa anajutia uamuzi huo. Pia alisema kuwa hakumuuza kutokana na maoni yake kwenye kitabu chake, lakini kwa sababu aliogopa kuwa mchezaji huyo alianza kupungua, na hiyo sio kisingizio cha kutosha cha kumchukulia mmoja wa wachezaji wake bora katika klabu hiyo ya Manchester United na kumfanya jinsi hiyo mbaya. Klabu hii ya Manchester United haikujifunza kutokana na hilo, kwani baada ya miaka michache waliendelea kumdharau mmoja wa mabingwa wake wakubwa katika historia, huyu akiwa ni Roy Keane. Ili tu ujue, Keane ndiye nahodha aliyefanikiwa zaidi akiwa Manchester United katika historia yake, akiwa nahodha wa klabu hiyo hadi kutoa mataji 9 makubwa. Pia alikuwa sehemu ya timu iliyoshinda mataji matatu na mchezaji mwenye ushawishi mkubwa katika kipindi cha Golden Era. Yote hayo ni mafanikio makubwa, lakini hayakuweza kuzuia kudharauliwa kwenye klabu hiyo, na kwa upande wake alifukuzwa kwa sababu aliwakosoa wachezaji wenzake hadharani kwenye mahojiano, na Fergie hakufurahishwa na hilo na alihisi Keane alianza kujifanya kama meneja. Hatimaye baada ya miaka nyingi za ugomvi na mikutano kutoka kwa klabu, waliona ni bora kumfukuza nje ya klabu kiasi cha kutomfurahisha mchezaji huyo. Sasa kuna wachezaji wengine wengi waliofanywa vibaya na Manchester United, na pengine unaweza kuwaorodhesha kwenye kitengo cha maoni kilichoko hapo chini. Usisahau pia kushare video hii ili ikaweza kuwafikia wapenzi wa kandanda wengi. Kisha bonyeza like kama umeipenda, na ikiwa hapo kwenye kubonyeza, bonyeza subscribe ili upate mambo mazuri zaidi. Jina langu ni Kaka Sam na tupatane kwenye video hiyo nyingine.